Naam, mambo vipi na habari ya wakati huu mwanamichezo wa Mawengi TV. Sisi Mawengi TV kazi yetu ni kuhakikisha tunakukusanyia na kukusogezea habari za kimichezo zinazojiri na zinazotokea katika uga wa kimichezo. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa ndani na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho kuweza kujua na kuweza kutudavulia zaidi kile kinachojiri katika medani za kimichezo. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa leo mkubwa, mchezo ambao wengi wanatarajia kutazama majira ya saa 4 kamili za usiku, ikiwa ni Young Africans wakiwa ni wageni wa CR Belouizdad kunako huko nchini Algeria, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana. Beni, saa 4 kuna mbungi kali na watu wengi wametolea macho, naona kama vile muda hauendi.
Muda unaweza ukawa uendi kulingana na maandalizi umejipangaje, na muda ukawa unaweza ukawa unaenda kulingana na wewe.
Mashabiki
Yaani kikubwa nimalizie tu, yaani niseme tu kwamba kinachotoa ni hamasa ya kuona muda unasogea mapema ni namna ambavyo unakuwa umejiandaa. Umeona? Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya maandalizi.
lakini nazungumzia kwa upande wa mashabiki. Sasa mashabiki wanafanya maandalizi gani au kulingana na jinsi walivyoiona timu yao?
Watu wana shauku watu wana shauku kuona Young Africans anachezaje kwenye ligi ya mabingwa.
Okay.
Ndio shauku kubwa, nadhani ndio watu wengi wanakisubiri.
Oh yes. Sasa jana tuliweza kushuhudia kikao ambacho mkutano wa waandishi wa habari ambao unazihusisha timu zote mbili, nahodha wa timu zote mbili pamoja na kocha wa timu zote mbili. Lakini sehemu ya maneno ambayo yaliweza kunukuliwa yaliyozungumzwa na kocha wa CR Belouizdad ambaye ni Michael Paqueta, yeye alisema kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ilicheza hatua ya makundi toka mwaka 1998, na akasema kwamba tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini sisi ni wazoefu wa hizo, tunaenda kushinda mchezo wa kesho. Ni kama alitoa kauli fulani hivi ambayo inawafanya Young Africans kuonekana underdog Beni kwenye mchezo wa leo.
Ni kauli ya kishujaa unaweza ukasema kwa coach wa Belouizdad, Somebody Marco Paqueta, sio ambaye ndio kocha mkuu.
Yeah.
Nadhani anazungumza hivyo kulingana na uzoefu wake kwenye soka la Afrika kwamba unavyokuwa unahitaji matokeo, kuna zile challenge za nje ya uwanja, kuna zile challenge za ndani ya uwanja, na unatakiwa sasa mpinzani wako kabla hujakutana naye ukazungumza naye kitu gani, si umeona?
Okay.
Kwa hiyo pengine inaweza kuwa ni mind game ya yeye kusema kwamba tunakwenda kucheza, wanafahamu wanakucheza na Young Africans, timu ambayo kwa hivi sasa kila orodha ya vilabu bora barani Afrika, labda zile top 10 Young Africans huwezi ukakosa kuiweka, na kama sio orodha ya wachezaji ya vilabu basi hata wachezaji. Kwa hiyo binafsi anafahamu na anafundisha timu na anakwenda kucheza na timu ambayo pengine anaweza akawa anaijua, labda kuna wakati tofauti tofauti ameshawahi kukutana nayo kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa sababu unazungumza Paqueta sio mgeni kwenye soka la Afrika, shafundisha vilabu tofauti tofauti, Hassania El Gadir na shaifundisha kwa nyakati tofauti, El Hilali ya Sudani shaifundisha kwa nyakati tofauti.
Okay.
Unazungumza vilabu kama Zamalek shakupita kule. Kwa hiyo unavyozungumza CV yake kwenye soka la Afrika, kocha wa Belouizdad anaujua namna ulivyo mpira wa Afrika, lakini umeona.
Ni anaujua mpira wa Afrika. Sawa.
Kwa hiyo anazungumza kila anachokijua, na kwa vilabu vya Afrika kwamba ukitaka kushinda unataka uanzie wapi na uishie wapi.
Okay. Okay, sawa. Lakini kunako kwa upande wake kocha wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi aliweza kusema kwamba tutajitahidi kucheza mchezo wa kuvutia. Ni sehemu ya maneno ya kocha alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini pia akasisitiza kwamba alipokuwa anaulizwa na waandishi wa habari alisema kwamba Gamondi yeye amebainisha kwamba watambua kibarua kilichopo mbele yao ni kizito, na akawasifia wapinzani kwamba amewafundisha kwa miaka nyuma, hivyo anawafahamu ni timu ngumu na timu nzuri inayocheza mpira wa kuvutia. Beni ni kama Gamondi ameonyesha kuheshimu sana.
Lazima umheshimu mpinzani wako kwa sababu trend ya Belouizdad kwenye michuano ya klabu bingwa kama hii sio kama ambavyo Young Africans walivyo, si umeona?
Yanga kiufupi labda tukasema ndo wanaenda kujitafuta kwa Belouizdad kutengeneza historia mpya kwenye nini, kwenye soka la vilabu hasa kwenye upande wa nini wa klabu bingwa.
Okay. La Afrika.
Lakini kwa Belouizdad yeye kuingia hatua ya makundi sio story kwake.
Okay.
Nadhani hata msimu uliopita alikuwepo, ilikuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo viliingia hatua nini, hatua ya makundi. Nafikiri walishia hatua ya makundi hiyo hivyo. Kuna kundi walikuwa kundi moja na ASEC Mimosas kama sikosei. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni timu ambayo kila kukicha kuna mabadiliko kwa upande wa Young Africans, lakini Yanga wanakwenda kukutana na timu ambayo tayari ishatengeneza strategy kwenye nini, kwenye soka la Afrika.
Okay.
Lakini turudi kwenye dakika 90 zenyewe. Nadhani huko ndo watu wengi wanasubiri kuona kitu gani kinazungumzwa, ya nini kitatokea.
Yeah. Dakika 90 wanasubiri waone nini itakuwa nini kitatokea
Kiacha mazingira yote ya Yanga kwamba hawajafanya mazoezi toka wafike, sijui walisahau vitu kwenye ndege, sijui ni nini. Hayo yote labda inaweza kuwa ni mind game ya Young Africans kuelekea mchezo wenyewe, ili wapinzani wasiwaone, wasiingie kwa ugumu, lakini itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Yanga wanahitaji kitu, na bahati mbaya Yanga wameenda kwa mafungu mafungu. Jana ndio wamefanya mazoezi ya mwisho ya pamoja kuelekea mchezo wenyewe, lakini kwa Belouizdad wao wana timu yao muda mrefu sana, nadhani hawajatoa wachezaji wengi kwenda kwenye timu za nini za taifa kwa sababu ya kaliba ya wachezaji wanaocheza timu zao za taifa na wachezaji wanaocheza ligi zao za ndani, kwamba wao wapewi sana kipaumbele tofauti na wanaocheza ligi za nje.
ya pamoja. Okay.
Kwa hiyo
Na wachezaji wengi wa kimataifa wanaocheza nje ya nchi zinakuwa faida.
sasa wao Belouizdad waweza kuwa wamenufaika kwa nanili kwa kiasi hicho, lakini vile vile hao wachezaji waliopo asilimia kubwa, huyu mwalimu alikuwepo naye ni kawapa ubingwa.
Okay.
Nadhani ni msimu wa 4 Belouizdad wanachukua ubingwa wa ligi kuu pale nchini Algeria, na ni moja kati ya ligi ambayo kwa bara la Afrika inatoa vilabu ambavyo ni shindani.
Okay.
Kwa hiyo kwanza ushindani unaanzia hapo kwenye kutokana na ligi ambayo timu zote mbili zinashiriki, kwamba Algeria inatoa ligi ni ligi ambayo inatoa vilabu ambavyo vinakuja kushindana. Tunavyozungumza ni taifa ama ni ligi ambayo imetoa bingwa wa CAF Confederation ambao ni USM Alger.
Yes. USM Alger
Sasa wanakwenda kucheza na timu ambayo imetoa makamu bingwa, niseme makamu bingwa au makamu wa finali ya CAF Confederation ambao ni Young Africans. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo. Lakini kwenye pitch mimi huwa nazungumza kitu kimoja, tukiacha labda kuzungumza mwalimu ataingiaje kwenye mchezo husika na kulingana na mpango kazi wake, mimi narudi kwenye maandalizi ya pande zote mbili.
kwenye mchezo husika. Okay.
Kwa upande wa Young Africans ambao wao wanatolea macho makubwa kwamba kwa soka la kaskazini, sasa kwenye upande wa Waarabu wamekuwa sio waoga, na bahati nzuri wanakuwa wakicheza vizuri wanavyokuwa ugenini kwenye timu za Waarabu.
Sawa, hebu tuanzie hapo Beni. Nimejaribu kuangalia na kutazama takwimu za Young Africans toka kipindi cha msimu uliopita ambapo tuweza kuona kilichofanywa na Young Africans, 90% ya mechi ambazo wamezicheza away ni kama wamepata matokeo ambayo ni positive, mazuri.
Ni mazuri yeah.
Ukianzia game ya Young Africans huko nchini Tunisia na Club Africain kwenye michuano ya kombe la shirikisho waliweza kushinda, lakini wakashinda na Mazembe goli moja, pia wakashinda na Rivers United ikiwa ni robo finali hapo, lakini pia wakashinda nchini Afrika Kusini na Marumo Gallants magoli mawili, lakini pia wakashinda na goli 1-0 katika fainali ya ugenini huko huko nchini Algeria, licha ya kukosa kombe kwa kanuni.
Na Club Africain yeah. Algeria kwa kanuni zikawa nyingi
Rekodi ambazo walizonazo Young Africans akiwa anacheza na timu akiwa away ni kama zinambeba Beni katika mchezo huu, zinaweza zikamuongezea chochote kile na kuweza kufanya wonders.
yeah. Ya zina nafasi kubwa, rekodi ulizozungumza zina nafasi kubwa kwa sababu wachezaji wanakwenda kwa, na bahati nzuri wachezaji asilimia kubwa ambao wamefanya wamezitengeneza hizo rekodi ulizozungumza hapo bado wapo kwenye nini, wapo kwenye kikosi, si umeona? Sasa kama bado wapo kwenye kikosi, ni kwenda kufanya mwendelezo. Bakari Noma Mnyeto, Dickson Job, kina Zawadi Mauya wako pale, kina Mudathir Yahya Daucho wako pale, ni kwenda kuendeleza rekodi bana. Sisi tushaye kucheza mara kwanza wakati sisi tunafuzu Confederation hatua ya group stage, tulifuzu tukiwa kwenye mataifa ya Arabuni tunacheza timu ya Kiarabu. This time tunakwenda kucheza kampeni yetu, kuanza kampeni yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika tukiwa tunakwenda kucheza na timu kutoka Uarabuni tena kaskazini mwa Afrika ambako tunasema kombe lilishaanziwa.
Okay.
Kuna bahati mbaya, bahati nzuri sisi wakati tunanyakuliwa kombe kikanuni hatulikuwa katika ardhi hii ya Algeria. Maana yake ni kwamba tayari kuna kimentali wachezaji Wameshabadilika ama wameshaaminishwa kwamba sisi tunakwenda kucheza mchezo ule tukiwa tunaamini chochote kinaweza kutokea kwenye ardhi ya ugenini, kwa sababu tushafanya hivyo kwa miaka ya nyuma na rekodi hiyo tunayo tushaitengeneza kwenye mechi zaidi ya tatu.
Sasa Beni, kuelekea mchezo huu tunakumbuka mara ya mwisho katika mechi ya mwisho ya Young Africans kucheza nje ya Dar es Salaam walicheza dhidi ya TP Mazembe kama sijakosea, au dhidi ya USMR yenyewe kwenye fainali na kuweza kupata ushindi wa matokeo ya goli 1-0 katika uwanja huo ambao wanautumia.
Bao 1-0
Leo hii wanaenda akiwa na mwalimu mpya na baadhi ya wachezaji.
Na ilikuwa ni Uwanja wa Mei 25 kama sikosei uwanja.
Yes.
Yeah.
Wanaenda na kocha mpya ambaye ni Gamondi ambaye aliwahi kuifundisha CR Belouizdad, lakini pia msimu uliopita hakuwepo Young Africans. Tutegemee kitu gani Beni cha muhimu ambacho Young Africans wanahitaji kukizingatia ili kusudi kuweza kuendelea pale walipoishia?
Kuna faida sana kwenda kucheza na mpinzani wako ambaye unamjua, pengine walau una some detail kidogo za yule unakwenda kupigana naye ama unakwenda kushindana naye, kwa sababu unakuwa unajua nianzie wapi na niishie wapi. Belouizdad wana wachezaji gani bora na mimi wachezaji wangu bora ni wapi, na ninaenda kuchezaje katika mchezo ule, na option ya mwisho endapo sasa nikiona kama timu imezidiwa nafanyaje? Je, eneo langu la katikati ambalo liko bora mimi nitakuwa nimezidiwa nifanyeje? Nje na watu gani ambao watakwenda kubiti na wale watu. Kwa hiyo kwenda kucheza na mpinzani ambaye pengine una ABC yake kwenye mchezo husika kuna faida, simeelewa vizuri. Pengine naomba nitoe mfano mzuri, pengine moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Gamondi kupata ushindi mabao 5-1 dhidi ya mpinzani wake Simba ilitokana na hayo Gamondi kuenda kuangalia kwa ukaribu sana mechi za nani? Za Simba, simeona, na akawasoma ya na watu walikuwa wanaenda uwanjani, watu wanakaa wanazungumza kwamba ikiwezekana hadi aje nini aende hata mazoezini akaangalia kikosi, lakini kilichotokea simeona.
Simba. Na watu walikuwa wanambeza kuangalia mechi. Safari ya kusafiri kwenda Algeria kwa tazama CR Belouizdad.
Lakini hiyo sio shida, dunia iko kiganjani sasa hivi, dunia iko kiganjani. Mimi nakaa naangalia Algeria, ligi ya Algeria inasemaje, aina ya magoli yanayofungwa na Belouizdad ni aina gani ya magoli, na formation yao mara nyingi nini, wanaanza na viungo wa wengi wenye asili ya kukaba na kushambulia, au wanaanza na viungo wachache wenye asili ya kukaba afu wengi wakawa ni wa kushambulia. Hiyo ni moja kati ya mbinu za kimpira ambazo walimu mara nyingi sana wamekuwa wakifanyaje, wakiangalia. Sasa kitu ambacho huwa kinakuja ni kwenda kuchukua ile field ambayo ile field report ambayo umeifanyia observation, kwenda kuipeleka kwenye uwanja wako wa mazoezi, kwamba mimi kwenye mchezo huu naingia nitakiwa niwe bora eneo hili, natakiwa niwe dhaifu eneo hili, ili kwenda kufanyaje, kupata matokeo. Na hicho ndio kitu ambacho kwa walimu ambao wanaingia kwenda kutazama mechi za mpinzani wake, wao wanakwenda kukiobserve alafu na kupeleka kwenye uwanja wao wa mazoezi, namna kitu kipi ambacho kinakwenda kupelekwa, kwamba kwenda tukamkabe labda Mzamiru, sijui tukamkabe nani, sijui tukamkabe Morocco, sijui tukamkabe nani. Kwa nadhani kwa watu ambao wanasoma kocha hicho kitu hawanaga.
Mchezo wa leo Beni, tunaona tunaweza tutegemee kuona kwamba kocha akianza na idadi kubwa ya wachezaji ambao waliweza kucheza mchezo wa mwisho wa Young Africans na ambao walipata matokeo dhidi ya Simba.
Ya, kikosi cha Yanga nilizungumza mara ya mwisho wakati Yanga wanasafiri kwenda Algeria, nikasema ingekuwa kikosi cha Nabi pengine tungetegemea mabadiliko makubwa sana kulingana na aina ya yeye alivyokuwa ameshakitreat kikosi chake Nabi, lakini kwa mfumo mpya wa Gamondi ambao amekuja nao tayari yeye kuna first 11 yake ambayo ameshaipata, kwamba golini utamuona Djigui Diarra ambayo taarifa zinasema kwamba pengine hajawasili kwenye kambi ya timu ile umeona jana kaonekana mazo sasa, lakini tunarudi hapo hapo, lakini tunarudi kwenye eneo lao la kujilinda.
Shaonekana naona jana kwenye mazoezi ya mwisho alionekana.
Tunaanza na watu wangapi? Watu wanne ambao Dick Jobu pengine, yani inategemeana, nadhani safu nzima ya Young Africans inatambulika kwa kipindi cha Gamondi.
Okay.
Sasa kama kutakuwa na mabadiliko, ndio maana nikazungumza nitategemea na opponent ambaye
Bwana, katika michezo inayochezwa leo Young Africans ipo kundi D ambaye ana opponents kama Al Ahly kutoka nchini Egypt, yupo na Medeama kutoka nchini Ghana, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Young Africans katika kundi hili D. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada, unaweza kusikiliza na kutazama uchambuzi makini kabisa kutoka kwa mchambuzi wangu humu ndani Benedicto Misana. Mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera ni Gudwa Kimhete, lakini nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kutazama video zetu, kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.